Zilikuja fikra kama tatu, nipelekwe wapi? Wakati wao wanajadiliana, nadhani Mama Khadija yupo hapa, mamangu mke wa shekhe, nitafurahi nikiona kanyoshia mkono. Yule pale mama, shikamoo. Yule atanithibitishia. Wakati haijakuja nukta tuntama, mimi niende wapi? Kwa sababu kuja fikra, ima niende Kigoma kwa Sheikh Alfani Kiumbe, au nipeleke Unguja, au niende Tanga. Sasa wakati wanajadili hilo, na Sheikh Muhammad Kani alisema nipelekwe Pakistani. Umeelewa? Tablighi yani. Mzee zile zote wakati anachuja, babangu naye alikuwa mahiri, akichunguza ni Tanga, ni Kigoma, ni Zanzibar, ni Pakistani. Mimi wakati wanajadiliana hao, mimi nilitoroka, nilikwenda Singida 1982 peke yangu. Mama Hadija yule pale anakumbuka. Hasani, hujui. Nimepanda basi linaitwa Kipengule Bus Service la Sheikh Mahmud Abdallah. Sina nauli, nilikwenda nikaongea naye Sheikh Mahmudu, mimi nikajikwea mle. Barabara ya zamani sio hii ya sasa hivi Singida masaa 7, sio? Mnakwenda mnalala, mnafika mnalala. Nimefika kwa bahati nzuri kipindi hicho Mama Khadija yule pale, mama yangu pia mimi alikuwa yuko huko. Wameniona nimetokea, wale walishangaa, hey, kama nimezaliwa hivi toka chini ya udongo hivi. Wallahi billahi. Kitu gani kilichonipeleka? Nakwambieni nilishindwa kukaa Dar es Salaam kwa sababu niliathirika na watu wapi? Niliona mtu anayefanana na wakule ni Sheikh Juma bin Hassan Mpondo. Naweza kuthibitisha hilo popote. Huyu Hasani umemkuta mdogo na yule ndugu yake pale. Viduchu nilichokikuta kule, Mama Hadija shahidi yangu, hawa bwana hawa walikuwa hawalali hawa usiku. Baba yao anawaamsha saa 8, tunaanza kupiga dhikri mpaka saa 4 asubuhi. Mama Hadija shahidi yangu. Na mimi nikajitia mkono kusema huku ndo napotaka mimi kuishi. Nilikaa sijui miezi miwili sijui, nikakuja kujuana na kina mama Tijara wale, kina Singida mwenyeji. Sasa kilichonivutia ilikuwa ndo the first time mimi nakanyaga ardhi ya Singida, sijui. Yani kila ikisema basi jamani hapa ndo Singida, sasa bado wewe mtoto utapotea. Hapa ndo Singida bado. Mpaka sasa Singida sasa tu ushafika. Haya, nimeshuka pale na kwenda wapi sijui. Umeelewa? Nikamuuliza mtu mmoja tu, wewe unamjua Sheikh Juma? Sasa kuna asemjua hata kuku kimuuliza atakupeleka kwake. Shuhra ya hali ya juu. Kweli nimekwenda nyumbani hakuwepo Sheikh, alisafiri kidogo, lakini nikawa kuta mama zangu wale. Nilikaa miezi miwili. Mzee akanifuata kule, ndio tena ikaanza safari ya kwenda Tamta Tanga. Tumsalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo Sheikh Kaporo kasema kaathirika, mimi nimeathirika sana kwa sababu nimemuona, nimeishi katika zama zake, katika watoto aliowapenda mimi kanipenda sana. Hilo faili Sheikh kabla alijakuja kwako alimkabidhi mzee Alhaji. Dada akasema mimi nina mambo mengi, wakati driver taxi, mpe huyo rafiki yako. Nilikaa nalo mimi na rangi naikumbuka, liko ndani ya mfuko wa ngozi, lina kila kitu kuhusu ule msikiti. Sheikh ameona katika mambo aliwahi kunambia, Allahu Akbar, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskin fil janna. Anambia mimi nataka niifanye Singida kama haikuwa Cairo basi chupu chupu iwe Lamu au Tanga. Nimelisikia katika masikio yake, masikio yangu ananiambia. Nikamuuliza kwa nini? Akasema nataka Singida iwe kiblatul almuslimina ilma, ndio kibla cha Waislamu wa Tanzania kielimu. Juhudi zake ilikuwa watu wajue dini. Kwetu pale Wakijadiliana na Mzee Alhadi namna gani watafanikishia hilo. Mzee Alhadi alikuwa anawatoa watoto hapa, alikuwa akiwafundisha akiwajua waende wakasomeshe kule. Miongoni mwao ni Sheikh Ali Hamisi Ngeruko. Kesho yupo hai, muulizeni. Wamejadiliana na Mzee Alhadi, huyu atakuja huko. Alikuja Singida. Na wakaanza watoto kutoka kule kuja huku tadhamun. Nikitaja majina hayo hapa wanafika 75, nimewakumbuka. Akina Haruna wale, akina Abdallah, wengi. Na watoto wakaondoka wazuri tu hapa.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.